Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mrembo Tanasha Donna kutokea 254 nchini Kenya, Mama NJ. Huwa anapenda sana akiwa anamuita mtoto wake NJ, sema NJ hi hi guys. Huwa anapenda sana akiwa anaongea hivyo na feel good. Napenda sana akianzaga ile anavyo intro ile anasema kwamba "Hi guys, my name is Tanasha Donna." Napenda sana anavyoongea. Tanasha bana, jana tuweza kuletea habari ambayo ilikuwa inamhusu yeye kuweza kupiga hatua na kuonekana kwenye billboard huko nchini Marekani. Amewekwa kwenye Times Square kule kwenye vibao vya huko Marekani, na yeye kama msanii mkubwa kutokea huko East Africa amewekwa kule ngoma yake ambayo amefanya na msanii kutoka nchini Nigeria. Tunaweza kusema kama ni promotion by the way, sio kwamba labda katajwa yani kawekwa kule tu na labda na serikali ya kule, hapana. Ni promotion ambayo unaweza unafanya wewe mwenyewe, unalipia, unawekwa kule, vitu kama vile unajua zile. Kwa hiyo na yeye ni miongoni mwa wadada ambao kafanya hivyo, kafanya promotion, kaweka mziki, anataka mziki wake ufike mbali zaidi. Unajua, kwa sababu ndoto zake ni kutengeneza mziki ambao ni mzuri zaidi na uweze kuwafikia watu wengi duniani na sio tu hapa East Africa. Kwa hiyo anasema kwamba East Africa mara nyingi watu wanawekeza nguvu zao nyingi kwenye YouTube na wanasahau kwenye platform zingine kama Deezer, Apple Music, Spotify na nyingine nyingi sana. Hizo ndio unakuta ndio zina pesa nyingi, lakini tulio wengi tunakuwa tumewekeza nguvu nyingi kwenye YouTube. Ndio unashangaa mtu akishafikisha 1 million anasherehekea sana kwa sababu anajua kwamba nimeshatoboa. Lakini ukiangalia hata platform ambazo zinaingiza pesa nyingi, YouTube sawa ni miongoni, lakini haiwezi kalingana na Spotify, Apple Music. Kule ukishafikisha 1 million unapata pesa nyingi sana tofauti na YouTube ukifikisha 1 million. Kwa hiyo ukiwekeza nguvu kubwa sana kule unaweza kupata pesa nyingi kuliko huku kwenye YouTube ambao wana East Africa wengi tunaamini YouTube ndio kila kitu. Tanasha Donna Oketch bana, tukiachana na hiyo habari ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye Instagram yake. Amesema kwamba repeat after me kwamba kila kitu unachohitaji, nachotaka, sorry, hapa kila kitu unachokitaka kipo njiani kwa ajili yangu, na kila kitu unachokiomba kwa sasa hivi, anaomba leo nataka niwe hivi, nipate hiki, anasema kwamba kiko njiani na kila kitu unachohitaji tayari kipo ndani yangu. Unajua kuna tofauti ya kutaka na kuhitaji. Yaani kutaka na kuhitaji ni vitu viwili tofauti. Amesema kwamba kila kitu unachokitaka, kila kitu unachokitaka kipo njiani kuja kwangu, lakini kila kitu unachokihitaji kipo ndani ya moyo wangu, yani kipo ndani. Hitaji lako ni nini? Hitaji langu mimi nataka, nahitaji nipate hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndo maana yake kwamba anachokipani anachokihitaji kipo ndani ya moyo wake. Yeye anahitaji kuwa msanii mkubwa, na hicho kitu anachokitaka kipo njiani, kitakuja, atakuja kukipata. Ndoto zake mara nyingi, kuna kipindi ashawahi kuingia live akawa anaongelea kwamba sasa hivi anafanya mziki ambao ni wa Grammy, mziki ambao wasanii wengi wanaochukua tuzo za Grammy, amekaa kaangalia hivi wanaochukua tuzo za Grammy wanatoa muziki ya aina gani, akagundua okay, kumbe wana style hii. Kwa hiyo unaona msanii mtu ambaye ana focus, kwa sababu kuna wasanii wengine hata hicho kitu kwanza hata kufanya tu hiyo investigation kwamba hivi wasanii wanaochukua Grammy, BET wanakuwa wanatoa nyimbo za aina gani, zinakuwa na miondoko ipi. Ukifanya tu hata hiyo research ukagundua kwamba okay, kumbe ukiandika nyimbo za hivi, ukiandika, ukiwa unaimba flow za hivi, unawakia kabisa ngoma yako ikafika viral, ukaenda mbali, alafu ukajikuta unatajwa kwenye tuzo za BET, tuzo za Grammy. Kwa hiyo naye ndoto zake au hitaji lake liko ndani ya moyo, anahitaji kuwa msanii ambaye one day anakuja kuhakikisha hata East Africa kwamba ni msanii wa kwanza kuwa na tuzo ya Grammy. Inawezekana. Mimi naamini katika maisha kila kitu kinawezekana. Na unaambiwa kwamba usimsikilize mtu anayesema kwamba hautaweza, kwa sababu kama kuna mtu ambaye ashawahi kuweza, kwa nini usiweze? Kila kitu hapa duniani kinawezekana. Mtu yeyote anaweza kawa mtu, yani mtu yeyote anaweza akawa na kitu fulani akafanikisha baadhi ya kitu anachokihitaji. Kwa hiyo asitokee mtu yeyote una mpango wa kufanya kitu fulani afu akakukatisha tamaa. Kuna watu, kwa mfano Team Zari, ukienda kwenye page yao kule, huwa wakimpost Tanasha, kuna mdada mmoja anapenda sana comment anasema kwamba Huyu mdada ambaye anaotaga ndoto za kuja kupata tuzo za Grammy, ndoto zake hizo hazitakuja kufanikiwa. Yaani maana yake anahisi ni ndoto ambazo haziwezi kutokea kwamba Tanasha one day aje kuwa ndo msanii ambaye amechukua Grammy. Lakini mimi naamini tena kwamba kila kitu hapa duniani kinawezekana. Kikubwa tu, wanakuambia kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kazi zako zote na kufanya kazi kwa juhudi. Yaani hicho kikubwa tu yani, alafu ishi na watu vizuri kwa sababu hawa watu ndo pia wanaweza kusaidia kwenye maombi kwa mtu anataka sisi Tanasha wetu aweze kufanikiwa, kwa sababu Tanasha yuko hivi na hivi. Ishi na watu vizuri, fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, alafu uone mafanikio kama hujayapata. Mwenyezi Mungu wa kwanza, fanya kazi kwa bidii, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo anasema kwamba kila kitu unachokitaka kipo njiani kuja kwangu, na kila kitu unachokihitaji kipo ndani yangu, kipo ndani ya moyo wake. Anahitaji kuwa na magari, anahitaji kuwa na nyumba nzuri, tunajua, lakini sio ana nyumba, lakini anahitaji kuwa na nyumba zaidi ya hiyo alionayo. Anahitaji kuwa na vitu vikubwa zaidi, na kwamba hivi vyote viko ndani yake na one day vitakuja, atakuwa navyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu ndo mtu wa riziki na sio mtu. Wewe binadamu unaweza kuwa unamkosoa unasema kwamba hautaweza kufanikiwa, hautaweza kufanya kile hiki, lakini mwisho wa siku akaja kufanikiwa, mkabaki mnashangaa. Kuna watu ambao walianza muziki zamani sana, walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wanawafahamu, walikuwa wanaimba vizuri. Huenda Diamond kipindi na Haso walikuwa wanaamini kwamba mdogo anaweza kafika sehemu yoyote, lakini sasa hivi wale wale ambao aliwakuta kwenye muziki amewaacha kwa mafanikio, wamebaki pale pale, yeye kashapiga hatua kubwa sana. Kwa kwenye maisha bana, usimdharau mtu. Wanasema kwamba you never know. Wanasema kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu, ila kila mtu anajua kitu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye yeye anaweza kujikuta mimi najua kila kitu. Hapana, na kila mtu anakuwa anajua kitu. Kwa hiyo usimdharau. Huwezi jua njia gani atakayetumia kuweza kutoboa. Hajui kila kitu, lakini anajua baadhi ya kitu. Yaani kuna baadhi ya vitu anavyovijua. Kwa hiyo Tanasha, mimi nakwambia kabisa, malengo yako, ndoto zako ziweze kutimia, ziwe valid. Maana yake ufikie hatua na wewe waliokuwa na kucheka uwazipitishie kwamba maisha yanawezekana. Hayo ni maoni yangu, lakini pia nilikuwa nimetoka kuletea ujumbe ambao alikuwa ameandika mwanadada Tanasha Donna Oketch kuhusiana na swala la kusema kwamba kitu anachokitaka kipo njiani kinakuja, na yeye pia kitu anachokihitaji kipo ndani yake, kipo moyoni mwake. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako na mimi nitapita nayo. Ni kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya subscribe na kutani on notification ili kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tuko nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.